Tena katika darasa la leo. Amini Mungu ni mwema sana. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya leo, kwa sababu yako maneno utazungumza na sisi tutasikia. Amen.
Amen.
Wow. Jana tumezungumza tuki flashback ni kwamba tulikuwa tunazungumza haki. Tunazungumza haki na mwisho wa siku tukasema kwa nini haki? Kwa nini akasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani? Kwa hiyo kabla ya hapo alikuwa anaishije na vitu kama hivyo. Sasa hicho kitu kimetupeleka mpaka hapa tulipo sasa hivi. Tukasema tutafute walikuwa wanaishije, na ikatupeleka kwenye Genesis, kuanzia kwenye Mwanzo tukaenda mpaka tukakutana na Nuhu. Mungu akifanya mambo yake katika kizazi cha Nuhu, akimwokoa Nuhu na familia yake. Na mwisho wa siku Nuhu akatoa sadaka ya kumpendeza Mungu ambayo ilitoa harufu nzuri mbele zake. Na Mungu kwa sababu ya ile sadaka akaapia kwamba hata kaangamize dunia tena.
Tena.
Kwa hiyo at least tuna uhakika, hilo tu ukiwa nalo linakuwa lina uhakika kwamba dunia hii hamna siku moja ikatokea litaangamizwa. Hiyo tuna uhakika kwa sababu Mungu ni Mungu anayeangalia maneno yake na kuyaheshimu. Sio yule ambaye anazungumza leo hivi kesho anazungumza vile, hapana. Mahala fulani wakasema Mungu si mwanadamu hata afanye nini?
Aseme uongo.
Aseme uongo. Kwa hiyo kama Mungu sio mwanadamu, basi maana yake ni kwamba kiapo chake akikisema amekisema hivyo na kipo hivyo. Hakuna kubadilika. Baada ya hapo tukasema Mungu akakaa kimya tu, lakini maovu yaliendelea kwa sababu watu walikosa nini? Bidii.
Juhudi.
Walikosa juhudi, walikosa bidii. Tukakuta kwamba Mungu akakaa tu kimya, akavumilia tu hayo mambo namna hii. Mwisho wa siku akakutana na mtu mmoja anaitwa Abraham. Akaamua kumtumia Abraham kuanzisha mambo yake ambayo ameona yanafaa. Kwa hiyo anamwambia Abraham, ondoka kwenye, nafikiri hiyo kwenye Mwanzo 12, si ndio?
Ndio.
Mwanzo 12 unakutana na hiyo story. Ondoka kwenye nchi hiyo uende kwenye nchi nitakayokuchagulia, achana na baba yako na mama yako na kila kitu, uondoke uende. Na Abrahamu akaondoka na Lutu hivyo na wake zao. Mwisho wa siku Abrahamu akabadilishwa jina akaitwa Ibrahim, kwa sababu yeye alikuwa ni baba wa nini?
Him.
Wa mataifa.
Mataifa.
Baba wa mataifa huyo akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo. Tunajua akazaa mtoto mwingine anaitwa Esau. Pointi yetu hapa leo sio habari ya Esau, ni habari ya Yakobo. Yakobo akawa kwenye hiyo ahadi anapita nayo, na Yakobo mwisho wa siku naye anabadilishwa jina, anatoka kwenye Yakobo anakwenda kwa Israeli, kwa sababu naye anakuwa ni baba wa nini? Wa mataifa.
Mataifa
Kwa hiyo tunakuja tunamkuta Israeli. Israeli anazaa watoto 12 ambao tunasema ni kabila 12 za nini?
za Israeli.
Za Israeli. Kasema kwamba Israeli ndio taifa ambalo lilikuwa linaitwa watu wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa hiyo ni taifa la Mungu ambalo lilikuwa linapelekea kwamba mtu yoyote ambaye alikuwa sio Muisraeli, mtu yoyote ambaye alikuwa sio Muisraeli alikuwa ni mbwa mbele za Mungu. Sababu Mungu mwenyewe alipokuja duniani, Kristo alitamka waziwazi akasema nyinyi ni mbwa. Kwa hiyo ikawa hivyo, na tumeshuhudia. Ukisoma kwa wakati wako utapitia tu historia ya wana wa Israeli baada ya kutoka Misri, wanakwenda Kanaani, walipita sehemu mbalimbali, na utasoma utanishuhudia kwamba Mungu kila sehemu ambayo walifika Waisraeli adui zao Mungu aliwaua. Mungu aliwaua. Hakujali kwamba anaua binadamu, lakini alikuwa anajua anaua mbwa tu ambao sio Waisraeli, ambao walikuwa sio watu wake. Amen.
Amen.
Kwa hiyo tulifikia hapo. Kwa hiyo tunataka tuendelee kutokea hapo.
Kwamba kabila 12 tayari zimeshazaliwa. Yakobo amezaa watoto, watoto hao wameendelea kuzaliwa na wote tunajua historia inasema kwamba Waisraeli wakaongezeka sana, wakawa wengi na nini. Mwisho wa siku mnajua hadithi kwamba pakatokea njaa.
Ndio.
Kabla hata hawajawa taifa kubwa sana palitokea njaa. Mnajua hadithi katika watoto wa Yakobo, katika watoto wa Yakobo ambao ni watoto wa Israeli, mnajua katika watoto wale 12 alikuwepo mtoto mmoja ambaye alikuwa anapendwa sana na baba yake.
Baba yake.
Tunajua hiyo hadithi. Mwisho wa siku kaka zake wanaamua kumuuza yule mtoto, na walipomuuza akaenda huko Misri. Mnajua kabisa akiwa kule Misri, mwisho wa siku ikatokea akafungwa huko gerezani kwa sababu alienda kufanya kwa kazi kwa mwanamke, kwa bwana ambaye mwanamke alitaka kufanya naye mapenzi, akamkimbia. Story hizo zote tunajua, na flash tu back ili tupate tu picha ya mambo yalivyo.
Ndio.
Na mwisho wa siku dogo anaingia gerezani, anafungwa pale, lakini mle mle gerezani njia inatokea mpaka tunajua historia kwamba akafika mahala akawa ni waziri mkuu kwenye ile nchi. Ndugu zake wanakuja na yale yote ambayo aliwaambia ndugu zake akatokea, kwamba anawaambia ndugu zake, nyie mtanisujudia mimi, mtania hivyo baba na baba. Hata baba unajua alikasirika, ile ishwe ilimkasirisha sana baba, akisema kwamba nimeota kwamba wote nyie na baba na mama wote mnafanya nini?
Na ninamia
Mnaninamia. Mzee ile ilimsumbua kichwa, lakini ni ukweli, kitu hicho kikaja kikatokea kweli, na akawa mtu mkuu mno. Wote tunajua hiyo hadithi. Baadaye yule jamaa akafa, wanasema Bible inasema kwamba akaja akatokea Farao ambao alikuwa mjui Yusufu.
Yusufu
Alipokuja Farao ambao hamjui Yusufu, akaona Waisraeli ni hatari sana, akasema hawa wanazaliana sana, wanazaliana sana, watakuwa tatizo. Kwa hiyo tuwape matatizo mengi, tuwape kazi nyingi, tuwape shughuli za kutosha, na ili wasipunguze uzao. Lakini Bible inasema kila walipokuwa wakifanyiwa vile ndio mambo ndio yalikuwa yanakuwa hivi moto, kama vile wamefanyiwa mazoezi.
alikuwa anaongezeka.
Yani unajua ukifanya mazoezi ya kutosha kwenye mechi unafanya shughuli za kutosha. Kwa hiyo hivyo hadithi tu tunapiga tunaenda. Sasa baadaye Musa, amen.
Amen.
Baadaye Musa, wakati hao Waisraeli wanateseka hivyo, katikati yao akawepo mama mmoja Myahudi akazaa mtoto, na alizaa mtoto katikati ya maelekezo ya mfalme kwamba watoto wote wanaozaliwa wauawe, watoto wa kiume.
Musa. Wow.
Alafu yule mtoto anazaliwa katikati ya maelekezo. Mungu anampa akili yule mama, anaenda anamweka yule mtoto katika safina. Amen.
Amen.
Katika kidude ambacho kinaelea, mimi nimeita safina. Alafu mwisho wa siku yule mtoto anaokotwa na
Binti mfalme.
binti mfalme. Binti mfalme anamchukua yule mtoto, na Mungu Bwana na mambo yake, hata mama yake yule ndio akaletwa kumtunza yule mtoto. Akamtunza yule mtoto, na hivyo Musa akakua katika nyumba ya kifalme Misri. Lakini akijua kabisa, Musa akijua kabisa kwamba yeye sio Misri, akijua kabisa yeye ni Myahudi. Kwa hiyo akawa, mtasoma hiyo story wenyewe hivyo inaenda. Mwisho wa siku Musa katika ile kutambua kwamba yeye sio hivi na katika kufanya vivi na vile hivi na vile, akajikuta amefanya makosa ambayo yalisababisha afukuzwe katika nyumba ya Farao na akapelekwa huko mbali. Ndipo Musa akiwa huko kaenda kwa sipojulikana huko, na akaoa, akawa anaikaa kwa mkwewe. Wote tunajua hiyo hadithi. Na kaoa huko na nini. Mwisho wa siku tunakuja kukutana na story fulani, Musa akiwa anachunga ng'ombe za mkwewe, mbuzi eti ng'ombe, kondoo za mkwewe huko anazichunga namna hii. Ghafla anakutana na Mungu. Mungu anamwambia, nataka uende waokoe watu wangu. Watu wangu. Kumbuka hilo neno, watu wangu.
Wangu.
Wengine wote sio watu wa Mungu, weka kichwani. Wengine wote sio watu wa Mungu, hawajulikani.
Kwa hiyo Mungu, Musa ndio anamuuliza Bwana, nikienda kule nawaambia we nani? Nawaambia we, nawaambia mimi niko ambaye niko.
Niko
Wote tunajua hiyo story. Tuna flashback tu ile vitu vikae sawa sawa. Kuna jamaa mmoja kule naye anataka kupata tu hii story vizuri na hivyo. Basi wameenda namna hii. Musa anakwenda wapi? Misri.
Misri.
Anakwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Tena sio kwamba unajua kuwaokoa watu, unajua unapata picha kwamba lazima atakuwa lazima awe amejikoki kabisa. Ana vikosi, ana nini.
Silaha
Lakini Musa alienda tu yeye mwenyewe kwa mfalme. Akamwambia mimi naitwa Musa. Alafu wanamjua, unajua eh? Si ndipo alipokuwa anakaa. Kwa hiyo wanamjua kabisa. Kwa hiyo nimekuja, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuambia kwamba waachie
Watu wa Mungu.
watu wa Mungu wakamwabudu Mungu, wakamtolea sadaka Mungu wao. Mwanzo wale jamaa wakuelewa, mnajua hiyo story, mtaenda nayo hivyo, lakini ikaonekana pale kuonyesha machejo. Machejo ya kwanza kabisa, mnajua story kwamba wakaja pale wachawi na vitu kama hivyo, si ndio? Musa akafanya nyoka, wachawi nao wakafanya nyoka. Wote mnajua hadithi kwamba nyoka ya Musa ikameza nyoka za wachawi hivyo, si ndio? Baadaye vilitokea vitu vingi, mara wakafanya sijui nzi, sijui wakafanya sijui mito yote ikawa damu, ikawa vyura, yani vurugu. Vurugu, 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 ikapigwa vurugu kabisa. Lakini huyu jamaa huyu Fero wakati huo alikuwa mgumu sana. Alikuwa mgumu sana. Akawa amesimama imara kabisa, wewe fanya utakapofanya, lakini mimi sielewi kabisa ambacho kuachia wa jamaa haiwezekani. Lakini ikaja ikatokea siku moja Mungu anamwambia Musa kwamba sasa waambie wana wa Israeli leo wachinje mnyama kila nyumba. Wote tunajua hiyo hadithi.
Ndio.
Kila nyumba achinje mnyama, na akishachinja mnyama basi mtachukua damu ya kila mnyama, nyumba mtakayochinja yule mnyama damu yake mpake kwenye miimo ya nini? Ya nyumba.
Milango
Na hivyo kwa sababu mimi usiku nitafanya nini? Nitapita.
mtapita.
Na kila nyumba isiyo na damu nitapiga mzaliwa wa kwanza wa kila kiumbe. Yaani maana yake hata sisimizi aliyezaliwa wa kwanza siku hiyo alipigwa. Na ndicho kilitokea. Walifanya hivyo, palitokea pigo kubwa sana, kulitokea kilio ambacho hakijawahi kusikika katika Misri. Na kwa sababu kilio hicho kilikuwa ni kikubwa mno, hata nyumba ya mfalme ambayo ilikuwa imekaa kwenye ulinzi mkubwa na kila kitu, lakini kila kitu chenye mzaliwa wa kwanza kilipigwa, ikiwepo binti kijana mkubwa wa Farao. Hapo ndipo akaona hakuna namna, waachie wafanye nini?
Waende.
Waende. Ndio wakaondoka, mnajua hiyo hadithi, wakaenda kule, Mungu akawafanyia muujiza. Sasa nakuletea picha, nataka nikuonyeshe watu wa Mungu wanavyoanza kuonekana kwamba hawa ni watu wa Mungu. Wanavyoanza kuondoka tu, wanafika baharini, wanakutana na bahari, na Farao na jeshi lake wanakuja, wanajua wanaenda kuwafanya kuwaua. Lakini unataka kuona kwamba hawa ni watu wa Mungu na Mungu anawapigania. Fimbo ya Musa inapasua nini?
Bye.
Fimbo ya Musa inapasua maji. Maji yanatenga, yanajitenga. Watu wa Mungu wanafanya nini?
Wanapita.
Wanapita, wanakwenda pa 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 pa. Wamemalizika tu kule. Sasa huku ujue kina nani nao walikuwa binadamu, unajua. Unajua Wamisri nao walikuwa binadamu. Binadamu kabisa. Ila sasa utaangalia nikikwambia kwamba mbele za Mungu walikuwa sio binadamu.
Mbwa.
Walikuwa ni mbwa. Mungu alikuwa anaangalia, anasema hizi ngoja niangalie hizi mbwa zitakapoenda. Zile mbwa zilipofika tu katikati, kwanza anasema kwanza akafanya matairi. Yani matairi yakawa mazito, yakaanza kuchomoka, magari hayaendi, mbwa. Lakini wana wa Israeli walikuwa wanapita tu mle wanaenda, hawana hata magari. Wanaenda. Na mwisho wa siku akaachia yale maji, yakaua mbwa zote. Mbwa za Kimisri zote zikafa. Ha?
Yaani mzaliwa wa kwanza hapo akakutana na pigo.
Wakakutana na pigo lingine, jeshi lote likafa. Wakavuka kule, na ndipo wana wa Israeli wakaanza kumshukuru Mungu, wakaanza kuimba wimbo wa Musa. Wakaimba wimbo wa Musa, wakaimba, wakaimba, wakaimba. Sasa hiyo ni story nimekupa. Ukumbuke Musa ametumwa wachukue ili waende wakamwabudu Mungu. Umeelewa? Wakaenda mpaka Sinai. Wapi?
Sinai.
Sinai. Walipofika Sinai, Musa anawaambia jamani, sasa msubiri hapa, mimi naenda kufanya nini? Kuongea na Mungu.
Kuongea na Mungu.
Haruni afanye nini? Afanye ndama, sanamu, si ndio? Akamwambia tufanyie sanamu. Wafanye nini na hiyo sanamu?
Wayabudu.
Wayabudu. Na wakafanya ile ndama, wakafanya sanamu, wakaiabudu. Acts, Matendo ya Mitume,
Sura
Matendo ya Mitume chukua Matendo ya Mitume, ngoja dakika moja, 7.
mstari
Matendo ya Mitume 7, anza kusoma 37.
Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 37 inasema, Musa huyo ndiye aliyewaambia. Yes.
Musa huyo, sentensi ikae vizuri. Musa huyo,
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikilizeni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai. Tena pamoja na baba zetu ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
Ngoja, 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 ngoja. Ngoja bwana. Rudia tena hiyo scripture ya mwisho.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
Hello. Musa alikuwa jangwani, alisema na Mungu kwenye mlima Sinai, tena pamoja na baba zetu, ndiye aliyepokea, aliyefanya nini?
Pokea.
Ndiye aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi. Unasikia neno hilo? Ndiye aliyefanya nini?
Pokea.
Aliyepokea maneno ya uzima atupe sisi.
Sisi.
Kwa hiyo Musa alipokea maneno ya uzima kutoka kwa Mungu ili awape Wayahudi. Akisema atupe sisi, ana maana sisi, kwa sababu sisi hatukuwa. Maana huyu anazungumza habari ya sisi na baba zetu. Wewe sio Myahudi, naomba uweke vizuri, naomba usijiweke kwenye grupu ambalo sio la kwako. Wewe sio Myahudi. Unaposoma Bible hakikisha unakaa kwenye nafasi ambayo inakuhusu. Usikae kwenye nafasi ambayo haikuhusu. Ukikaa kwenye nafasi ambayo haikuhusu utapotea. Kwa hiyo hapa anaposema alipewa maneno ya uzima hatupe sisi, tena baba zetu, yani maana yake ni kwamba ni wao na baba zao. Wao ni kina nani na baba zao ni kina nani? Kwa hapa tunaongelea Wayahudi na baba zao, sawa? Kwa hiyo kumbe Wayahudi, Musa alipewa maneno ya uzima na Mungu ili awape Waisraeli, si ndio?
Ndio.
Anasema ngoja ngoja, mtu huyu baba zetu hawakutaka kumtii, bali wakamsukumia mbali, na mioyo yao ikarejea Misri.
39.
Wakamwambia Haruni, tufanyie miungu watakaotutangulia, maana huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui lililompata. Wakafanya ndama siku zile, wakaleta dhabihu kwa sanamu ile, wakafurahia kazi za mikono yao. Halo? Umesikia story ninayosema?
Hello.
Kwamba wako Sinai wanamwambia Haruni, tufanyie ndama bwana. Huyu Musa asomeki vizuri. Huyu Musa asomeki vizuri. Tufanyie ndama. Lakini story hapa inatuambia hapa nyuma Mungu alikuwa amempa Musa maneno ya uzima. Anambia Musa, haya, yani siku zote 40 wanaongea Mungu anaongea na Musa maneno ya uzima. Anambia Musa, Maneno ya uzima, nenda ukawaambie hawa, waambie hawa ni taifa takatifu, taifa teule, taifa la Bwana, nimewabariki wao, wako juu, hawatakuwa chini, watakuwa vichwa, watakuwa mkia. Wao ni taifa ambalo ni nuru wakati wote, giza haitawakaribia na vitu kama hivyo. Akiwaambia maneno hayo yote, sawa. Wakati Mungu anaendelea kuongea hayo maneno, huku wana wa Israeli chini wanasema, huyu Musa haijulikani anafanya vitu gani huko juu. Tutafute Mungu mwingine atakayetutangulia, sababu wao mwanzo walikuwa wanajua Mungu wa Musa ndio atafanya nini, atawatangulia. Lakini ghafla Musa siku 40 haonekani.
Tawatangulia.
Kwa hiyo wanatafuta Mungu wa kuwafanya nini, wa kuwatangulia. Kwa hiyo wanatengeneza ndama.
Watangulia.
Walipotengeneza ndama, sikiza Mungu alichofanya. Basi soma hapo.
42. Basi Mungu akagairi akawaacha ili waliabudu jeshi la mbinguni kama ilivyoandikwa katika chuo cha manabii.
Hapo hapo. Mungu akagairi kufanya nini?
Kutoa maneno ya uzima.
Mungu aligairi sasa kufanya nini? Mungu akagairi kuwapa maneno ya uzima. Mpango wa Mungu ulikuwa ni kuwapa maneno ya uzima. Na alishampa Musa. Mbea Musa wapelekea maneno ya uzima. Lakini walivyoabudu tu sanamu, Mungu akagairi akamwambia Musa, usiwape tena maneno ya uzima. Usiwape maneno ya nini?
Ya uzima.
Ya uzima. Sasa kama aligairi kuwapa maneno ya uzima, aliwapa maneno gani?
Kinyume chake
Akawapa maneno ya nini?
mauti.
Ya mauti. Ukumbuke kitu kimoja, hapa tunapoongea kote tunatafuta kwa nini haki. Nimesema tangu jana, haki huwezi kuijua kama ukujua chanzo chake. Ilikuwaje mpaka tunasema haki? Kwa hiyo tunatafuta tu chanzo huko kote, tuko zamani, tuko kale kabisa. Tupo hata, yani tuko kale kabisa, hata wakina Daudi hapo hawapo wala kitu gani, lakini tunazungumza habari ya haki. Sawa? Kwa hiyo anasema Mungu akagairi. Mungu akafanya nini?
Kagairi
Akagairi. Mungu haukuwa mpango wake kufanya alichokifanya. Mpango wake ilikuwa ni kuwapa maneno ya uzima.
maneno ya uzima.
Napenda Bible ya Kiingereza inasema oracle of life. Oracle of life. Unajua oracle ni roho, spirit. Kwa hiyo maana yake roho ya uzima, si ndio?
Uzima.
Kwa hiyo yeye mpango wake ilikuwa ni kuwapa roho ya uzima. Lakini walivyoabudu sanamu tu akagairi, akawapa oracle of death. Amen.
Amen.
Akawapa oracle of death.
Of death.
Ukisoma kwenye Ezekieli anazungumza hicho kitu. Ukisoma kwenye Ezekieli unakutana na hicho kitu. Ezekieli 20.
Ezekieli 20
Soma mstari wa 24.
mstari wa 24 inasema hivi: kwa sababu hawakuzitekeleza hukumu zangu, bali walizikataa amri zangu, nao walizitia unajisi sabato zangu, na macho yao yali
Sasa hapa ngoja uone, ngoja niweke vizuri kwanza nikiwa nasoma hii scripture. Nao walizitia unajisi sabato zangu. Hivi unajua ukisikia neno nao walizitia unajisi sabato zangu, unapata picha fulani kwamba sabato imetamkwa kwenye sheria. Wakati wana wa Israeli wameenda Sinai, sheria ilikuwa haijatamkwa bado. Kwa hiyo hakuna neno lililosema ikumbuke siku ya sabato fanya nini?
Okay, utakasa.
Unasikia? Nataka ukae vizuri hapo. Maana kuna challenge moja unaweza kukutana nayo siku za mbele kwamba wewe unaniambiaje Ezekieli 20 25 24 25 kwamba ina uhusiano na mlima Sinai? Kwa sababu hapa anachokizungumza kwenye 24 kwenye 20 24 Ezekieli anazungumza kwamba hawa watu hawakuzifuata sabato za Bwana. Maana ni kwamba walivunja sheria, na by this time sheria ilikuwa haijatoka. Uone kwamba unaongea uongo, yani kuna mtu atakwambia hicho. Sasa nataka twende mahala tuelewe anapozungumza sabato zangu alikuwa na maana gani.
Hello?
Hello?
Sabato ni lugha. Sawa? Sabato. Kiingereza wanasema Sabbath, eh?
Sabath.
Yani maana yake ya nini?
Saba.
Ya saba. Sawa? Ambayo kuanzia Mwanzo ukisoma kwenye Mwanzo kule anasema ni siku
yes,
ya nini?
Ya Bwana.
Pumziko. Siku ya pumziko kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu alipumzika siku ya ngapi?
Ya saba.
Ya saba. Kwa hiyo akaita hii ni Sabato.
Sabato.
Sawa. Kwa hiyo maana yake ni siku ya pumziko. Sasa ukumbuke kitu kimoja. Mungu anamtuma Musa aende Misri akawatoe watu wake kutoka kwenye nini?
Utumwa.
Kutoka kwenye nini? Utumwa. Kutoka kwenye
utumwa.
Kwenye utumwa. Sawa? Maana yake kwenye kazi. Sawa? Watoka kwenye nini?
Kazi.
Kwenye kazi. Anawaambia watoe hapo sasa awapeleke kwenye nini?
Wakamwabudu.
Awapeleke kwenye nini? Kwenye pumziko. Kwa hiyo Mungu anawachukua anawapeleka kule jangwani. Sasa anataka awape pumziko. Anasema Mungu huyu, Musa huyu ndio yule aliyepewa maneno. Aliyopewa maneno?
Maneno.
Maneno ya nini?
Ya uzima.
Ya uzima. Sasa haya maneno ya uzima yanafanya kazi gani?
Yanapumzisha.
Yanapumzisha. Anasema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na nini?
Mizigo.
Na mizigo, nami nitafanya nini?
Napumzisha.
Unapumzishwa na nini?
Maneno.
Na maneno. Kwa Mungu alikuwa hajatoa sheria, ila alikuwa amemwambia Musa, chukua haya maneno ukawape wale watu wangu. Wametabika sana huko Misri. Kawaambia haya maneno, kawaambia haya maneno ili wapate pumziko, ili wapumzike, kwa sababu bado walikuwa wao wanaishi na maneno ya Farao yalikuwa yanawaambia kwamba wao ni watumwa, watu ambao hawana kitu, wao ni watu hawawezi kufanya kitu chochote, wao ni hivi, wao ni, unajua mtumwa yuko hivi. Mtumwa anavyotumika kwenye utumwa anaathirika sehemu kubwa sana kwenye saikolojia yake. Umeelewa?
Ndio.
Yaani yale maneno anayeambiwa na bwana wake. Hamna bwana anayemwambia mtumwa wake kwamba we ni mtu muhimu sana, unajua. We ni mtu wa juu, unajua. Yaani wewe utafanikiwa sana. Hakuna. Hakuna bwana wa hivyo. Zaidi ya kumwambia wewe utabaki hivyo hivyo siku zote. Wewe sijui hivi, ndio maneno ambayo yalikuwa yamewajaa. Sasa Mungu anataka awabadilishie yale maneno, wapewe maneno ya uzima ili waingie kwenye pumziko.
Ziko
Sasa wao badala ya kusubiri kupokea yale maneno ya uzima waingie kwenye pumziko, wakaachana na yale maneno ya uzima, wakaachana na ile hali ya kusubiri yale maneno, wakamwambia Haruni ututengenezee ndama ili tufanye nini? Tuziabudu, ili wale mandama watuonyeshe njia, ili watuongoze huko tunapotaka kwenda. Kwa hiyo maana yake ndio maana anasema hapo kwamba mkaziacha sabato zangu. Mkaacha sabato zangu, mkageukia vinyago.
sabato zangu,
Mkageukia vinyago.
vinyago.
Maana yake nini? Sanamu. Ni wakati gani waligeukia sanamu? Mlima Sinai. Kwa hiyo walipogeukia sanamu, manake walikataa pumziko ambalo Mungu alikuwa anawapa. Ndio Ezekieli anakuja na ripoti huku miaka mingi baadaye. Anasema hicho. Sasa soma sasa 20, 24 na 25 ya Ezekieli.
Inasema hivi: kwa sababu hawakuzitekeleza hukumu zangu, bali walizikataa amri zangu, nao walizitia unajisi sabato zangu, na macho yao yaliandama vinyago vya baba zao. Tena naliwapa amri zisizokuwa njema.
Halo? Tena. Naliwapa nini?
Amri.
Naliwapa nini?
Amri.
Amri ambazo
sio njema.
Sio
njema.
Halo? Aliwapa nini?
Amri.
Ambazo sio,
njema.
Akisema sio njema maana yake ni nini?
Mauti.
Umeshanielewa? Ni tena naliwapa amri zisizokuwa nini?
Njema.
Nani amewapa hizi amri zisizokuwa njema?
Mungu.
Mungu. Naomba uweke kichwani. Naandika hapa ili ikae kichwani kwako wakati unaendelea kusikiza huku unatazama macho yako hapo. Unakumbuka hadithi fulani? Unakumbuka hadithi fulani Yakobo? Unakumbuka hadithi fulani Yakobo alipokuwa kule kwa mjomba wake? Nani anakumbuka hiyo hadithi? Alafu Yakobo anamwambia mjomba wake kwamba okay fine, mimi bwana nataka unipe ujira, na ujira wangu itakuwa wanyama wote watakaozaliwa wana madoa doa na nini.
Yeah.
Unakumbuka?
Ndio.
Unakumbuka? Alifanya nini? Alichofanya, alichukua fimbo akazichonga hivi, si ndio?
Akachonga kwenye
Akasema kila mnyama ambaye alikuwa mzuri anamtaka, alikuwa anampelekea ile fimbo ili amtazamishe. Na kila mnyama alikuwa akiangalia tu ile fimbo, ndani yake ilikuwa inaingia uzao. Alikuwa akiangalia tu ile fimbo, ndani yake inaingia uzao. Kwa hiyo kwenye kutazama kuna nguvu.
yeah.
Ndio maana naandika, yaani watu wengi wako, kwa nini unaandika? No, kwenye kutazama kuna nguvu. Kwa sababu ni image, yani ukitazama hivi hii image haitaka itoke kwenye kichwa chako. Kwa ndio maana nasema naandika hapa Mungu, amri zisizokuwa njema zimetoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Mungu ametoa amri zisizokuwa njema, Amempa nani?
Njema. Watu wake.
Kampa Israeli. Ili iweje? Malizia kusoma.
Na hukumu ambazo hawakuweza kuishi kwazo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Sio tu amri, hukumu. Kwa hiyo wakisema hukumu ambazo hawakuweza kuishi kwazo, maana yake zilikuwa hukumu nini?
Mbaya.
Mbaya. Hukumu gani hizo? Amri gani hizo ambazo aliwapa ambazo sio njema? Yaani yeye wakati anawapa tu anajua hizi sio njema. Yaani anawapa tu anasema hizi sio njema, ila nawapa. Na hukumu hizi vile vile nawapa sio njema ili mfe. Hukumu ambazo hamwezi kuishi kwazo.
Kwazo.
Maana yake ufanye nini?
Ufe.
Maana yake ufanye nini?
Ufe.
Ufe. Maana yake ni kwamba umepewa nini? Kwa lugha nyingine Mauti.
Mauti.
Kwa lugha rahisi umepewa nini kingine?
Giza.
Giza. Umesikia? Hivi vyote ameleta nani huyu?
Mungu.
Ameleta nani?
Mungu.
Nisikilize vizuri. Ameleta nani?
Mungu.
Mungu. Amempa nani?
Israeli.
Israel. You get the point?
Yeah.
You get the point? Sasa nataka nikurudishe tena mwanzo kidogo. Tumesoma Matendo ya Mitume sasa hivi, amesema hivi. Mungu alimpa Musa, alimpa nini?
Maneno ya uzima.
Maneno
Uzima.
Ya Uzima.
uzima.
Sawa. Anapotoa maneno ya uzima ili wafanye nini hawa watu?
Wapumzike.
Ili wafanye nini? Wapate pumziko. Ametoa maneno
ya uzima.
Maneno Ya uzima ili wafanye nini?
uzima. Waishi.
Waishi. Ndio mpango wake. Ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Ile sasa Mungu anasema hivi, akagairi.
Gairi. Eri.
Akagairi. Akagairi kufanya nini?
Kutoa maneno ya uzima.
Akagairi kufanya nini?
Kutoa.
Kutoa maneno ya uzima. Sawa. Mungu, niweke hapa pia. Mungu akafanya nini?
Akagairi.
Akagairi. Akagairi kufanya nini? Kutoa maneno ya uzima. Badala yake akatoa maneno ya nini?
Ya mauti.
Ya mauti. You get the point? Tunapata picha? Mimi naongea tu mpango wa Mungu, naongea mpango wa Mungu ili tuelewe Mungu anafanyaje kazi. Ilikuwaje Mungu? Ukisoma kwenye Wagalatia anakizungumza hichi kitu. Hebu soma pale Wagalatia afu tunarudi huku tunaendelea na nani yetu.
Galatia ngapi?
Ukisoma Wagalatia 3 somewhere, ngoja nifikie hapo niione.
Galatia 3 anasema hivi, soma kuanzia 19.
Galatia 3:19 inasema, Torati ni nini basi?
Unasikia? Torati ni
Nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, ya makosa, hata haje huyo mzao aliyepewa ile ahadi.
iliingizwa kwa sababu ya nini?
Iliamliwa kwa utumishi wa malaika.
Hapo hapo haina haja. Kwa hiyo Torati. Kwa hiyo hapa amezungumza hivi, naomba nirudi nyuma.
3.
Naomba nirudi nyuma. Naomba nirudi nyuma. Anasema hivi, kwa sababu amkutaka maneno ya uzima, mkaandama vinyago, sawa? Mungu akagairi, akawapa nini?
Amri, amri sio njema,
Akawapa nini? Sasa akisema amri anamaanisha nini?
sheria,
Ukisema Torati unamaanisha nini?
sheria, Torati,
Ukisema sheria unamaanisha nini? Torati. Kwa hiyo maana yake ni kwamba akagairi kuwapa maneno ya uzima, akawapa nini?
amri,
Akawapa Torati. Akawapa Torati.
Torati.
Kwa hiyo Torati, huku mwandishi anakuja kwa sasa Torati ni nini basi? Unasikia swali analouliza? Torati ni nini basi? Anasema Torati iliingizwa kwa sababu ya nini?
Ya makosa.
Ya makosa, lakini sio halisi, yani sio kitu chenyewe, yani Mungu makosa gani? Maana mtu anaweza kujiuliza makosa gani? Makosa ni haya tumeyasoma hapa sasa hivi kwamba Mungu alipoona kwamba hawa wameabudu sanamu, wameandama vinyago, akaamua kuweka nini?
Torati,
Lakini origin yake haikuwa nini?
Torati,
Origin yake haikuwa Torati, origin yake ilikuwa ni nini?
maneno ya uzima.
Maneno ya uzima. Origin ambayo alikuwa anataka kuitoa ilikuwa ni maneno ya uzima. Lakini walivyoandama vinyago akasema usiwape maneno ya uzima, wape amri zisizokuwa njema. Halo? Wape nini?
Halo,
Amri zisizokuwa njema, manake ni mbaya, manake ni mauti, ambazo sasa nikisema amri zisizokuwa njema nini?
njema, mbaya,
Ni Torati.
Torati
Sawa? Torati na hukumu
zake,
zake. Mungu akazitoa hizi Torati na hukumu zake.
zake.
Lakini sio original. Naomba mkumbuke hicho kitu. Sio mpango, yani Torati na hukumu zake sio mpango wa Mungu. Yaani hakuwa amepanga mpe binadamu Torati. Alikuwa amepanga mpe binadamu maneno ya uzima, oracle of life.
Ya uzima,
Lakini baada ya kuwa wameabudu sanamu, akaamua awape Torati ambayo ilikuwa ni maneno ya nini?
ya mauti,
Ya mauti, maneno ya giza, ili wafanye nini?
wafe,
Ili wafe. Unaliona hilo neno? Hata kwa Kiingereza wanasema nini? Hello? Wanasema
until
until. Hata until. Kinyamwezi wanasema, si ndio lugha yetu hapa? Kinyamwezi sasa ni embu kaa hapo mpaka mjomba wako akija ndio uondoke. Sasa yani ile neno kusema mpaka mjomba aje ni gako, eh? Ni nganko. Nitaiandika hivyo hivyo itakavyosikika sawa. Ni nganko. Yaani Torati ni nganko. Sawa? Yaani hata haje nani? Mzao.
Sawa.
Yaani maana yake ni kwamba likitumika neno hata, au Waingereza wakitumia neno ni until, au Mwanyamwezi akitumia nganko, ni nganko, maana yake ni kwamba kikitokea hicho kitu kilichokuwepo pale kinakuwa hakipo.
Oh,
Kwa hiyo anasema hivi, Torati iliingizwa kwa sababu ya nini?
makosa
Ya makosa, hata aje mzao. Mzao gani? Wenye ahadi. Sasa mzao wa kwenye ahadi ukishakuja, Torati inafanya nini?
inaondoka, inaondoka.
Torati inafanya nini? Inaondoka, kwa sababu Torati sio original. Yaani Nikisema sio original inakuwa kama haileti maana. Torati sio mpango wa Mungu. Mungu hakupanga kumpa mwanadamu Torati, ila alimpa mwanadamu Torati kama adhabu. Alimpa mwanadamu Torati kwa sababu mwanadamu alikosea. Nani alikosea? Nani alikosea? Israel. Mtu mmoja atasema alitoa Torati kwa sababu ya Adamu. Adamu hakukosea kwa mujibu wa Torati. I mean, kwa mujibu wa hichi ninachosema kupewa makosa. Adamu hakuwepo jangwani. Adamu hakuwepo jangwani. Makosa yalifanyika jangwani. Makosa yalifanyika Sinai.
Sinai.
Wana wa Israeli wanatakiwa wasubiri maneno ya uzima yaje. Wana wa Israeli wanaabudu ndama. Mungu ndipo alipokasirika. Mungu ndipo alipoamua kusema nini? Sasa tuingize nini? Iko wapi ile?
Torati.
Torati. Haipo. Tuingize nini?
Torati.
Torati. Hello. Sijui kama linaonekana ili chimbuko la hichi kitu. Linakuja. Inakuja.
Ndio.
Kwa hiyo Torati sio mpango wa Mungu. Torati ni adhabu. Torati ni nini?
Adhabu.
Ni adhabu ambayo Mungu aliitoa akawapa Israeli. Nilisema hivi, aliyefanya hichi sio Adamu. Aliyefanya hivi ni nani?
Israeli.
Ni Israeli. Ni Israeli ndio aliyekosa Sinai. Israeli ndio aliyoabudu ndama. Israeli ndio akapewa Torati ili asiweze kuishi, ili afe. Kwa sababu hakutaka maneno ya uzima, akaona apewe maneno ya mauti. Mnajua kabisa Torati inavyofanya kazi. Bible inasema tukisoma tu hadithi nyingi, ukisoma kwa mfano ile Yohana 8 anasema palikuwepo mwanamke mmoja amefumaniwa kwenye nini?
Uzinzi.
Kwenye uzinzi. Mwisho wa siku inasema Torati ya Musa imetuagiza tufanye nini?
Tuue
Kumpiga mawe mpaka nini?
mpaka kufa.
Mpaka kufa. Unafikiri ni mpango wa Mungu kuua? Hapana. Sio mpango wa Mungu kuua. Ila ilikuwa ni adhabu. Ilikuwa ni adhabu. Adhabu ambayo ilitokana na baba zao huko nyuma. Sio hata kwa sababu yule mwanamke amezini. Naomba tuwe vizuri. Adhabu hiyo inafanyika pale kwake. Sio hata kwa sababu amezini, ni kwa sababu kuna maneno yaliandikwa huko nyuma, kuna maneno yalitoka huko nyuma, ambayo maneno hayo yaliyotoka huko nyuma yalikuwa sio maneno ya nini?
Ya uzima.
Sio maneno ya uzima, yalikuwa ni maneno ya nini?
Mauti.
Mauti. Mauti, maneno ya mauti yanasemaje? Mwanamke yoyote akifumaniwa kwenye tendo la uzinzi afanye nini?
Au
Afe. Sio maneno ya uzima, ni maneno ya mauti. Kwa hiyo ukisoma, hebu isome bwana, hebu isome Yohana 8.
Yohana
Utaona kitu fulani cha ajabu sana.
8:1.
Yohana 8, anza kusoma moja.
Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Haya, hebu simama hapo, weka kidole. Mafarisayo.
Na waandishi. Sawa.
Mafarisayo wakampeleka mwanamke, si ndio?
Ndio.
Aliyofumaniwa kwenye tendo la nini?
Uzinzi.
La uzinzi. Sawa? Wakasema mwanamke huyu amefumaniwa kwenye tendo la nini?
Uzinzi.
La uzinzi. Endelea kusoma.
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nao wasemaje?
Hivi umesikia alichosema? Umesikia alichosema?
Torati.
Katika
Torati
Musa. Wewe. Hivi umesikia au wametajwa wawili? Katika Torati
ya Musa
Musa Wewe unasemaje? Ni vitu gani hapa vinaendelea? Hebu angalia vizuri. Angalia vizuri. Musa amesema, wewe unasemaje? Ni vitu gani hapa vinaendelea? Naomba mtu mmoja hapa akamate hichi ninachosema. Musa alisema, wewe unasemaje? Nini kinaendelea hapa? Nini inatafutwa hapa? Maneno. Anasema Mungu alimpa Musa maneno ya uzima ili atupe sisi. Lakini tulipoandama vinyago, Mungu akagairi kutupa maneno ya uzima, akatupa maneno ya mauti. Ghafla mwanamke amepelekwa mbele ya Yesu, wanasema mwanamke huyu tumemkuta katika tendo la uzinzi. Musa alituambia mwanamke kama huyu tukimkamata tumpige mawe mpaka kufa. Wewe unasemaje? Yaani wanaulizia tena maneno mengine.
Yeah.
Wanatafuta maneno mengine. Yaani wewe unasemaje? Iko mbadala wake? Yaani kuna maneno zaidi ya hayo? Au tuendelee na hili hili? Sijui kama mmeelewa ninachokisema. Yaani yako maneno mengine. Yaani hapo ukiangalia kumbe issue ni maneno. Yaani maneno gani hapo? Yaani tatizo sio huyu amezini, huyu kuzini kwake sio tatizo. Na hatuna shida naye kabisa. In fact hata waliozini naye yuko hapa hapa, ila tuna shida tu na huyu mwanamke, maneno yanamzungumzia vipi? Andiko alisemi mwanaume aliyezini naye aliletwa pale, wala hakuna ushuhuda kwenye Bible kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa amezini wakamchukua wakampiga mawe. Kwa nini? Kwa nini hakupigwa mawe? Kwa nini mwanaume alikuwa apigwe mawe?
Torati ya Musa haisemi.
Torati ya Musa haisemi hivyo. Haimsemi mwanamke, mwanaume. Naongea vitu vingine. Nimesema tunaongea haki. Ila lazima tutafute haki inapotelea wapi kwanza. Alafu ndio tuione haki inapopatikana. Kwa sababu bila kujua ilipopotelea huwezi kuifuata ilipo. Hawa watu hawana tatizo na mwanamke kuzini. Hawana tatizo kabisa, ila wana maneno yaliyozungumzwa kuhusu mwanamke. Wanatafuta kama kuna mbadala wa maneno yanaweza kusemwa tofauti na hayo yaliyosemwa kuhusu huyu mwanamke. Wewe unasemaje? Kwa sababu sisi tuko tayari kufanya hii hukumu kwa sababu tumeagizwa tu hicho, kwamba akikamatwa na haijalishi awe ni dada yetu, kwa sababu ukumbuke hawa wote ni Wayahudi. Hawa wote ni Wayahudi, hakuna mataifa hata mmoja. Kwa hiyo ni watu gani? Ni ndugu. Hawa watu wote wanaozungumza hapa ni ndugu. Ni baba yake mdogo, ni shangazi yake, ni bibi yake, yaani au huyo mwanamke aliyopelekwa pale, wote waliompeleka pale ni ndugu. Utasikia huyo ni mamangu mdogo. Na mwingine inawezekana ni mama yake kabisa wa kumzaa. Si kama mnaelewa ninachosema. Kwa hiyo hawana tatizo naye, ila wana tatizo na maneno yaliyosemwa. Na wao ni watu wa maneno, wanaishi kwenye maneno, wanafuata maneno, wanajuhudi. Tumesoma hicho kitu jana. Wanajuhudi katika nini? Kumtafuta Mungu. Huwezi kumtafuta Mungu kama hukusikia maneno yake. Wale ni watu ambao walikuwa wanakaa kwenye maneno. Maneno yakisema kwamba mpige baba yako mpaka afe, wanapiga anakufa. Hawaulizi maswali. Ili mradi tu maneno yamesema. Wanasema huyu mwanamke amekamatwa kwenye tendo la uzinzi. Na Musa, sasa isome tena, inakuja tena tuisikie vizuri, na huyu mtu mmoja yuko huko anayesikia vizuri. Isome tena tuone inavyokuja.
Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii. Nawe wasemaje?
Hello. Si hatuna shida naye, ila tumeamriwa na Musa. Yaani kama Musa angeamuru vinginevyo, angesema mwanamke wa namna hii msimguse, sisi tusingemgusa huyu. Kwa sababu ni ndugu yetu, ni shangazi yetu, ni mama yetu mdogo, na tumeishi naye. Hata leo asubuhi tumekunywa naye chai vizuri. Ila tatizo liko maneno ya Musa yalichosema. Wewe wasemaje? Hebu tuende pale mbele.
Mstari wa 6. Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki.
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao alipozidi kumhoji alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza kumtupia jiwe.
Ngoja uone. Musa amesema mwanamke huyu apigwe mawe mpaka afe.
Afe.
Ila yeye anaulizwa, wewe unayo maneno mengine zaidi ya haya? Unayo maneno mengine zaidi ya haya?
Anaongea
Maneno mengine zaidi ya haya akayasema ndio hayo. Akasema hivi, namba moja, asiye na nini?
na dhambi.
Asiye na dhambi.
Dhambi.
Asiye? Musa alisema wapige mawe, ila yeye anasema asiye na dhambi awe wa kwanza kutupa jiwe.
Na dhambi.
Asiye na awe wa kwanza kufanya nini?
Dhambi. Tupa jiwe.
Yaani kwa sababu gani? Maneno ya Musa yamesema kwamba mwanamke huyu ana nini?
Ana dhambi.
Ana dhambi. Kwa sababu mwanamke huyu ana dhambi, apigwe mawe mpaka nini?
Afe.
Afe. Ila sasa mimi leo nakuja wa kwanza kabisa ambaye anatakiwa ampige mwanamke huyu ambaye ana dhambi, dhambi ya nini?
Ya uzinzi.
Ya uzinzi, awe hana nini?
Dhambi.
Asiye na dhambi. Hayo yanaitwa maneno
Ya uzinzi.
mapya. Maneno mapya.
Mapya.
Hawajawahi kuyasikia hayo. Wamezoea kwamba hata yule ambaye alizini naye naye anarusha jiwe. Amezoea hivyo. This time Yesu anakuja anasema asiye ambaye hana dhambi awe wa kwanza kufanya nini?
Kurusha jiwe.
Kurusha jiwe. Kilitokea nini?
Alitemka. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao.
Halo. Waliposikia nini?
Maneno mapya.
Maneno mapya. Waliposikia maneno mapya wakashtakiwa na dhamiri zao. Walishtakiwa nini?